Bas, asanteni sana. The President of Kenya, His Excellency the President William Ruto, the Deputy President, the Governor, the CS, and all our visitors. Hamjambo wote. Hamjambo tena. Mimi nimesimama hapa na nimekaa hapa kutoka asubuhi. Nimefurahi sana vile President, Deputy pamoja na serikali yote wamekubali kuingia hapa Sapphire. Rais, karibu na kamati yako. Mimi nikisimama mbele yenu, wengi wananiangalia wanaona kama mimi sio hustler. Wanafikiria hustler ni ule mtu amekonda, hustler ni ule mtu ameraruka nguo. Lakini hustler sisi tulielewa vile president alisema. Mimi nimekuwa mtu kidogo sana upande wa kikazi. Nimekuwa nikifanya kazi ndogo ndogo, repair nini hapa na pale. Nimeweza kuingia kwa makampani mingi nikitafuta. Nimekuwa nikikuja hapa, ninaenda ninapatiwa kibarua ndogo ndogo. Lakini kwa bahati mzuri niliweza kufika hapa Sapphire. Nilipata mzee mmoja. Huyo mzee anaitwa Tahara. Nilijaribu kumuuliza kazi. Kuna swali aliniuliza mimi. Aliniuliza kama nitaweza. Nikamwambia mzee, kwa nini umeniuliza hivyo? Aliweza kuniuliza, wewe vile uko namna hivi, kazi kubwa namna hivi utaweza? Nikamwambia mzee, niko na ujuzi lakini nguvu ndio sina. Akaniambia hapana. Ilikuwa fence inatengenezwa. Nilipewa nafasi ya kutengeneza tu gate temporarily ya kuweka hapo kwa gate yenye president umeingilia. Niliweza kuweka hiyo gate. Mimi nikakuja, akaniambia tena nitengeneze hiyo madirisha sababu ya wizi, niweke magrills ili vitu ziwekwe ndani. Niliweka hizo grills. Tulikuwa na huyu mzee hapa, akanichukua. Huyo mzee nafikiria amekaa hapa, ndio huyu. Asanteni. Aliniuliza swali, ukipewa vitu ya kazi unaweza kufanya kazi? Mimi nikamwambia mimi niko na bidii sana ya kazi. Huyu mzee alienda kwa ofisi akaniambia niende kwa ofisi asubuhi. Niliweza kuenda kwa ofisi na nikapata Yusuf akiwa pale, nikapata Soera amekaa pale na hatujuani. Akaniita nikakaa pale. Akawaongelesha Kihindi sikusikia. Akawaeleza vile atawaeleza kunihusu mimi. Hawa wakanikalisha chini. Waliniuliza maswali. Niliweza kujibu. Unajua nilipewa interview moja hapa, na hiyo interview nafikiria amesahau. Aliniuliza unaweza kutengeneza wheelbarrow? Nikamuuliza ndio. Akaniuliza utaweza? Nikamwambia ndio. Akaniambia kwanza nataka utengeneze wheelbarrow 20. Akanunua material, nilitengeneza ma wheelbarrow 20 zenye zilianzisha hii kazi hapa. Wakati nilimaliza, aliniambia nitengeneze wheelbarrow za hapa zote, wheelbarrow 80. Nikisikia mtu akisema wheelbarrow haina kazi, huyo mtu ni kama shetani. Sababu mimi hiyo wheelbarrow imenilete hapa. Na hiyo wakati kampeni ilikuwa inaendelea, nikisikia kuhusu wheelbarrow. So sijaona gari ya kubeba mawe hapa. Sijaona ndege ya kubeba gari ya kubeba simiti hapa. Bali ni wheelbarrow zangu zenye zinafanya kazi hapa. Mr. President, vile unaniona hivi, nimesimama mbele yenu.
Na roho yangu nimefurahia, and maybe I'm a testimony to others. Sijui naweza kusema nini sababu nimesimama mbele ya watu. Sisi hapa umekuja, hii nyumba zinaisha. Vile nimesimama hivi nimepewa vitu. Yusuf aliniambia nikiwa nimekaa na akaandikisha mpaka kwa duka yake. Nikamuuliza ninaweza kufanya nini niendelee. Vile alinipea hizo vitu, aliniambia hata ukipata kazi ingine nje, fanya quotation, kuja upewe material, ukimaliza hiyo kazi utalipa hiyo material. Saa hii niko na wafanyakazi wenye naweza lipa shilingi 40,000 kwa mwezi sababu ya hawa watu. Mimi wanga nakaa mikutano kila saa na wafanyakazi hata wa hapa, sababu hii muda kidogo nimeanza, nimejua mtu unaweza toka pahali na uende pengine sababu ya bidii ya. So President, tutakuomba ukiona tunaendelea namna hivi, wenye niko nao wafanyakazi wako na watoto, wako na familia, bibi wako na wenye wanasaidia kazi, ndio hii inaisha. Baba zetu ndio hawa. Ukipea baba chakula, watoto wamepa. Na vile umekuja hapa, ninajua next time nataka nisimame mbele yako nikiongea nikiwa na Prado imesimama pale. Na all this will come from Kings Developers. Sababu ukiona nimekalishwa chini na nimeambiwa, nimepatiwa historia ya hawa watu, hawa ni hustlers kama wewe. Hustler maana yake ni kumaanisha ule mtu ametoka chini kujitafutia mpaka amepata, sio ule mtu alipata zenye zimetengenezwa. Na sisi tuko mbele yako kukuambia, like myself, mimi ni hustler. So kwa hayo machache ama mengi, nimeshukuru na nimesema, Bwana President, ukitoka hapa, hizi nyumba zinaisha, watoto wako shule, hatutaki kuanza kufikiria tutapata wapi kazi ingine. Hata mimi vile nimesimama hapa, ufikirie mambo yangu sana mimi, fikiria mambo yangu sana mimi, usiende tu namna hivi. Don't just go like that. Don't just go like that. Don't just go like that. You have to think about me because mimi tunakaa chini, lakini yenye tunakuzungumzia huwezi jua. Ukitaka kuelewa, nafikiria your speaker Wetangula ananiona, uende umuulize. Nafikiria ukitaka kujua, go and ask your PS for education, Beatrice Inyangala. Nimekuwa nikifanya kwa boma yake, mimi nikikaa kwake, nikifanya kwake kazi ndogo ndogo, ndio uelewe huyu mtu ni hustler. Mimi kwa yote nimesema asanteni, Mungu awabariki kwa yote. Thank you very much.
Asanti kwa huyo Hustler, mpigieni makofi. Haya, kwenda msalimie rais. Asante. Thank you very much. Tuna huyu Shide Shari.